Katika viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alipata kuumba, nimeweza kumtenga binadamu kama kiumbe mwenye wivu nikimlinganisha na viumbe vingine vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alipata kuumba. Na hii ni kwa sababu katika uumbaji Mwenyezi Mungu alimweka binadamu kama kiumbe mwenye uwezo fulani ikilinganishwa na viumbe vingine vyote. Na sababu ambalo limenifanya nizungumze hivi ni kwamba hakuna binadamu yeyote ambaye hapendi kujulikana. Hakuna binadamu ambaye hapendi kupokea sifa na hakuna binadamu ambaye hapendi jina lake lipate kung'aa. Na hivi majuzi mwanamuziki Khaligraph Jones ambaye ni mwanamuziki katika taifa hili la Kenya alipata kuzindua jengo lake la mamilioni ya pesa, bonge la nyumba ambalo amelijenga kwa takribani mwaka mmoja. Na hili ni jengo ambalo ni jengo la aina yake. Tunasema kwamba ni jengo la kifahari kwa sababu mtindo na mfumo ambao ameutumia kujenga jengo hilo ni jengo ambalo mtu wa kawaida hawezi kulijenga. Kisa na maana ni jengo ambalo linagharimu taslimu au kiasi kikubwa cha pesa. Lakini kwa sababu kila binadamu anataka ajulikane, kila binadamu anataka atambulike kwa kila kitu ambacho ako nacho, Khaligraph Jones amepata kulizindua jengo lake na akaweza kuchukua picha na kuliweka kwenye mtandao wake wa X, huku akijua kwamba mashabiki pengine watalipigia makofi, mashabiki watalivulia kofia. Lakini jambo asilolijua ni kwamba kuna binadamu mwenye wivu, binadamu asiyependa mafanikio, binadamu asiyependa kumuona binadamu mwenzake amepata kushamiri. Lakini kwa kushtuka kwake, Khaligraph Jones ameweza kupatana na jumbe za kukashifu, ambapo wengine wamesema kwamba jengo hilo ni kubwa ambalo ni mfano wa duka la jumla la Safaricom. Wengine wamesema kwamba ni mall ya aina yake, wengine wamesema ni stadium, wengine wamesema ni hospitali ya level 4. Lakini hili ni jambo ambalo si jambo la ajabu. Namna na jinsi ambavyo nimeanza pale awali kwa kusema kwamba binadamu ni kiumbe mwenye wivu. Binadamu wengi hawapendi kuona mafanikio ya mtu. Na endapo leo hii utaweza kufanikiwa, ni wachache sana ambao watakumbatia kufanikiwa kwako. Lakini idadi kubwa ya watu ambao wako nyuma yako ama idadi kubwa ya watu wanaotuzunguka ni watu wenye wivu, watu wasiotutakia mema, ni watu ambao endapo wanatuona tunafanikiwa wanakerwa mno. Japo jengo hilo ni jengo la kifahari ambalo kila mtu alitarajia kwamba ni jengo ambalo lingependwa na lingepata pengine jumbe la kuisifia. Nimepata mafunzo mawili, na funzo la kwanza ni kwamba kufanikiwa kwako mara nyingi hakutegemei kutokana na mazuri tu. Wakati mwingine unaweza fanikiwa kutokana na mabaya au kutokana na kukashifu ambako unakashifiwa na watu. Kumbuka kwamba Khaligraph Jones alitarajia kwamba watu wangempongeza, lakini watu wameishia kumkashifu. Watu walifikiria kwamba kule kumkashifu kungemrudisha chini, lakini kule kumkashifu ndio kumeweza kumkweza katika kiwango kingine hata zaidi. Na cha pili ni kwamba fahamu kwamba hamna yeyote anayefurahia kufanikiwa kwako. Wengine kufanikiwa kwako kuna waudhi na wangependa kwamba uwe chini siku zote.